Lakini tunavyoona tukicheki, tukiangalia na tukiangalia taarifa tulizonazo, bado tunaonekana mwaka huu katika wilaya ya Tanganyika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kufuatia jitihada zako, kwa sababu tumekuwa tunafuatilia kila tunapoondoka huku nyuma, tunaangalia viongozi wenzetu kule tuliowaacha wanaendeleaje. Taarifa tulizo nazo ni kwamba mmeshikilia uzi ule ule na mmeendelea kufanya vizuri sana. Na katika hili, kwa sababu utaondoka mkuu, mimi napenda kukupongeza wewe mwenyewe binafsi na timu yako. Tumekuona, hata tumeona kwenye mitandao jinsi unavyohimiza hili zao kwa nguvu kubwa, na sisi tumefarijika na tumeridhika na jitihada zako wewe ukishirikiana na wale wote wanaofanya kazi chini yako. Kwa hiyo napenda kumpongeza sana mkuu na kuwapongeza wanasemina wote kwa jitihada zenu katika kuweka msukumo katika zao la pamba. Lakini nataka nikuthibitishie kwamba hizo jitihada zitazaa matokeo. Uende ikawa tukafanya vizuri, hata hizi zinazosemwa hapa zinasemwa kilo zipatazo milioni 12. Nafikiri Christiana na wenzako tukiangalia tunaweza tukaenda mara tatu ya hicho kinachozungumzwa, kwa sababu tunajua hizo jitihada zimefanyika na tunajua kuna kazi kubwa imefanyika.
Katika kutekeleza kilimo cha zao la pamba, sisi kama wilaya au kama halmashauri tunatekeleza kwa 100%. Katika tuanze msimu uliopita wa 21/22 tulilima hekta 8,500 na tulivuna tani 4,228.8, na halmashauri imejipatia ushuru ambao unatokana na zao la pamba milioni 215,668,992. Kama halmashauri tuna lengo la kuhamasisha wakulima walime zao la pamba kwa kuzingatia kanuni za kilimo bora, kuanzia kuandaa mashamba, kupanda, kudhibiti wadudu na kuvuna.
Kwa hiyo chama cha ushirika shughuli yake kubwa ni kujihusisha na masuala ya masoko ya wakulima, wanakuwa na masoko ya uhakika, lakini pia hata serikali haiwezi kuwa na changamoto ya kukusanya mapato yake, kwa sababu kile tunachokitoa taarifa ni kile ambacho kiko kwenye uhalisia. Hata mfanyabiashara hawezi kupiga chenga kitu cha aina yoyote. Ndio shughuli kubwa ya chama cha ushirika. Kwa Katavi zao la pamba sasa hivi lipo linakuja kwa kasi sana ukilinganisha na miaka ya nyuma tulivyoanza. Kwa mfano sisi chama chetu toka tumeanza tulianza na kilo 250, tukaja mwaka unaofuata tukapata kilo 464. Msimu huu tuliomaliza tumezalisha tani 1155.18. Kwa hiyo unaona jinsi gani wanavyohamasika watu. Hata sasa hivi ukienda mashambani unakuta kweli watu wamehamasika na kilimo kinafanyika vizuri, watu wamefanya muitikio, wamepanda kwa mistari. Kwa hiyo tunashukuru hata balozi anapokuja kwenye mkoa huu hamasa yake iko vizuri na wananchi wameipokea vizuri, pamoja na kushirikiana na sisi watu wa vyama vya ushirika kuwasimamia wakulima.